Yanga imetua jana kisiwani Zanzibar tayari kwa mechi iliyoshikilia hatima ya kufuzu robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya JS Kabylie ya Algeria, lakini kocha Pedro Gonçalves ametoa kauli ya kuwatuliza mashabiki wa timu hiyo juu ya ukosoaji mkubwa wa kikosi hicho. Aidha, bilionea wa klabu hiyo anatarajiwa kwa surprise wachezaji kwa kutinga uwanjani kuwapa sapoti katika pambano hilo la kundi B litakalopigwa kesho kutwa Jumapili kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Tukianza na kocha Pedro akizungumza na moja ya chombo cha habari, amesema anafahamu kwamba mashabiki wa timu hiyo wameumizwa na matokeo ya kutoa sare nyumbani na kwenda kupoteza ugenini, lakini wanafahamu sababu za kupoteza pointi hizo tano. Pedro anasema hakuna mechi walioingia kwa hesabu za kujilinda zaidi kama ambavyo wengi wanaona, lakini makosa makubwa kwao ni kutotumia nafasi wanazozipata, jambo analolifanyia kazi kwa nguvu kwenye uwanja wa mazoezi. Nikimnukuu amesema, wakati tunaanza mechi za makundi, kila mmoja alikuwa haoni nafasi yetu ya kwenda robo fainali, na hili lilitokana na kuangukia kundi ambalo lina timu zenye rekodi kubwa Afrika na zilizofanya uwekezaji mkubwa. Ukiangalia sasa ni tofauti kidogo, ni vile tumefanya makosa kuangusha pointi hizo tano kwa kutoa sare nyumbani na kupoteza ugenini. Tulikuwa na nafasi kubwa kuondoa huu wasiwasi, lakini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri hapa nyumbani katika mechi hiyo ya mwisho. Mwisho kunukuu. Kocha huyo raia wa Ureno amesema Yanga ina nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya Kabylie na kwamba wataingia uwanjani kutafuta ushindi kwa kuhakikisha wanatumia nafasi nyingi ambazo atazitengeneza. Pedro alithibitisha kwamba washambuliaji wa timu hiyo wanapewa mazoezi mengi ya kuwaongezea utulivu ili waweze kufanya kweli kuifungia mabao ya kutosha ili kumaliza kwa kishindo hatua ya makundi. Nikimnukuu ameendelea kusema, nimeona watu wanasema ni kama tulikuwa tunajilinda sana, lakini tunachukua maoni yao. Ukweli ni kwamba hakuna mchezo tulioingia na hesabu hizo. Tulitaka kushambulia, lakini huwezi kuwa bora kwa mazingira ya mchezo uliopita. Wakati mchezo unaanza tulikuwa vizuri, bahati mbaya hali ilibadilika, tukaanza kucheza na mvua kubwa na upepo mkali unaoambatana na baridi kali. Niliona namna wachezaji walivyosumbuka. Haikuwa hali tuliyoizoea tangu tulipofika pale, iliwasumbua wachezaji. Tunaachana na hilo, tunaangalia mchezo ujao. Tuna nafasi ya kurekebisha hilo hapa nyumbani. Tutakwenda tena kushambulia kwa nguvu ili tupate mabao. Tunafanya kazi kubwa ya kuwapa mazoezi tofauti wachezaji wetu ili waweze kuongeza utulivu wanapofika eneo la mwisho. Tunahitaji mabao, lakini pia tunatakiwa kuwa makini, tusiruhusu bao. Hayo yote yanawezekana. Mwisho kunukuu. Yanga inahitaji ushindi wa tofauti ya mabao mawili huku akiiombea Rabati ifungwe na Al Ahly.